Kwa majina naitwa Robert Kimani.
Daniel Kerimi.
Niko na simu. Mimi ndo nilijinunulia mwenyewe.
Nafanyanga ya mkoko, saa zingine nafanya ya second hand. Ya mkoko niko na miaka 5 nayo, lakini second hand pia nimefanya kitu kama miaka 3 hivi.
Natumia simu kila siku.
Biashara zote ni simu.
Simu yangu inanisaidia kupata kazi, kupigia mtu mwenye nina haja naye, kutumiwa pesa. Kama umefanya kazi hujalipwa in cash, unatumiwa na M-Pesa.
Saa kama sasa saa hii customer nipigie, maybe anataka kuniuzia ama anataka kununua na siko karibu, saa nampigia.
Pigia watu wetu, pigia rafiki, wateja wangu wanajua namba yangu.
Sinawapigia, nauliza vile kunaendelea, vile biashara inaendelea. Saa zile ziko karibu nawaambia kitu fulani ikikuja hapo, huyo customer fulani nipigia simu akikuja hapo ununue hiyo kitu.
Kupata pesa, ukifanya kazi kama hujalipwa unatumiwa baadaye.
Kama kuna makarao hivi, najua mahali wako ni mahali pambaya, nawampigia simu nawaambia na mgaba wanakuja. Sasa kama saa hii customer wote wako kwa simu sasa, kwa hivyo simu inanisaidia kwa nini? Kwa kazi yote.
Kwa wiki mimi hutumia kitu 1000 kuweka credit, tuseme itaenda up to 1500.
Hapo siwezi weza kukuelezea njuu saa zingine hata naweza kaa free na sina sijapata, lakini kesho na mimi napata kama ya so hivi. Maisha kabisa njuu saa zingine naingia kwa nini? Kwa internet bado inakula pesa.
Simu yangu nilipata kupitia, nimefanya kazi ya mjengo, huko ndo nimepata pesa ya kununua simu. Kama singenunua simu, ningenunua kaa ni nguo, nilipe house rent, pia kununua chakula.
Nilikuwa nafanya kibarua kama muguka hivi, juu mimi mtu wa kuchana hivi, nilisave nikaipata. Juu hata ningefanya hiyo kitu iwezi nisaidia kama vile simu inaweza nisaidia.